Lile ndo alikuwa linatuongoza mwenzenu yule. Yule ndo alikuwa kama mwokozi wangu baba. Yule alikuwa anabeba familia baba. Leo tumeathirika wenzio. Leo tumeathirika mama.
Mama Samia, Mama Samia mzazi, unaojua uchungu wa mwana. Mama Samia, kura yako moja Samia imeondoka. Alikuwa mpinzani jamani, alikuwa mwanachama CCM, mjumbe wako Samia. Leo hii ameondoka mjumbe wako Samia.
Afariki dunia kwa kugongwa na gari, aliyemgonga anadunda mtaani. Huzuni kubwa imetanda nyumbani kwa Shaaban Mazongela ambaye alikuwa ni mkazi wa Mwananyamala jijini Dar es Salaam baada ya mwanaume huyo kufariki dunia kwa kugongwa na gari katika ajali iliyotokea Septemba 25 mwaka huu. Kwa mujibu wa mashuhuda, marehemu Shaaban alikuwa akitembea kwa miguu akitoka katika mihangaiko yake kurejea nyumbani kwake, ambapo ghafla ndipo alipogongwa na gari hilo na kusababisha ajeruhiwe vibaya. Baada ya tukio hilo alikimbizwa katika hospitali ya Mwananyamala na baadaye kupewa rufaa kwenda hospitali ya taifa Muhimbili ambako alilazwa katika wodi ya wagonjwa mahututi mpaka alipofikwa na mauti. Kinachozidi kuwaumiza ndugu wa marehemu ni kwamba muda mfupi baada ya ajali hiyo kutokea, mtuhumiwa alitoroka, lakini baadaye alipatikana na kupelekwa katika kituo cha polisi Oysterbay pamoja na gari lililofanya tukio hilo, lakini katika hali ya kushangaza, mtuhumiwa aliachiwa na kuonekana akidunda mitaani huku gari lililofanya ajali likipelekwa gereji na kuanza kutengenezwa wakati Shaaban akiwa hoi kitandani kabla ya kufikwa na umauti. Waandishi wetu Richard Bukos na Isa Mnali wamefika Mwananyamala msibani na kuzungumza na ndugu wa marehemu.
Kwa majina naitwa Ramadhani Mohamed Masudi Mazongera, ni kaka wa marehemu Shabani Mohamed Masudi Mazongera. Kwa kweli nina masikitiko makubwa kuliko mnavyoniona hivi. Mdogo wangu amegongwa na gari katika maeneo ya Mwananyamala. Hiyo gari ilomgonga, kwa maelezo ya watu wa karibu, kwamba dereva alikamatwa na alipelekwa polisi, lakini dereva huyo huyo hapo polisi ametolewa na hana msaada wowote kwa ndugu yangu huyo. Na ndugu yangu huyo alilazwa katika hospitali ya Muhimbili. Tuliishi naye kuanzia Jumamosi ya mechi ya Simba na Yanga mpaka umauti wake ulivyomkuta siku ya Ijumaa. Sasa kibaya zaidi kinachoniuma moyoni, ndugu zangu watangazaji, kwamba hatuna mawasiliano na yule kijana na wala hajafika kwenye familia ndugu wa wale kijana, japo nasikia amekamatwa na ametoka katika mazingira ya ajabu ajabu polisi.
Sasa mnahisi kwamba labda kuna nguvu yote imetumika labda ya kumtoa, ndivyo sivyo?
Nahisi nguvu ipo kwa sababu kama amegonga mtu na ametolewa polisi, lazima kuna nguvu. Haiwezekani mtu amgonge mtu na gari alafu yule naamini atakuwa atapatikana mpelelezi. Mpelelezi asije kuona tukio akamtoa mtu bila ya kuja kumwona mgonjwa hospitali.
Vipi, hakuna kisa chochote kati ya marehemu na huyo aliyemgonga? Maana tunasikia ni majirani kabisa na wanafahamiana.
Katika swala la kisa siwezi kusema sana kwa sababu mimi naishi Manzese na huyu kijana wangu anaishi maeneo ya Madale, lakini mzaliwa ni wa Mwananyamala na alipogongewa ni Mwananyamala maeneo ya Pisi. Sasa sitegemei kama kisa kinaweza ikatokea kwa hivyo mpaka kimsababishie mdogo wangu kifo kwa kugongwa na gari. Yaani hiyo hainiingia akilini.
Kinachoniuma zaidi kwamba kwa nini kijana akamatwe apelekwe kwenye jeshi la polisi, tena kituo ambacho tunachokitegemea katika nchi hii si kingine ni Oysterbay, alafu aachiwe kirahisi rahisi. Hapo kidogo ndio inanichanganya.
Unalitaka jeshi la polisi lifanye nini sasa?
Nataka jeshi la polisi, hasa wakuu wa jeshi la polisi la trafiki, walifuatia hiyo kesi kwa undani zaidi, kwa la sivyo tutazidi kusonga mbele kwenye vyombo vya habari kulifuatia hii issue, japo uwezo wetu ni mdogo.
Aha, marehemu alikuwa anafanya shughuli gani?
Marehemu alikuwa ni mfanyabiashara ndogo ndogo na ana duka lake maeneo ya Pisi na ana biashara zake pale Mnadani Auction Mart. Ni mjasiriamali kwa kweli na mtu ambaye alituachia majonzi makubwa kuliko mnavyofikiria.
Vipi nafasi yake katika familia labda?
Nafasi yake, mimi ni kakake mkubwa, lakini tumezaliwa baba moja mama tofauti. Yeye katika mama, katika zaliwa baba moja mama moja, yeye ndiyo mkubwa, ndiyo chombo cha familia. Ameacha watoto watatu ambao wengine wanasoma na ameacha mke. Yaani kwa kweli ametuachia mzigo mkubwa sana sisi kama familia.
Aha, tunasikia siku hiyo ilikuwa ni ya hoya hoya mechi ya Simba na Yanga.
Poleni sana.
Yeye kwani alikuwa ni mshabiki wa timu gani ndugu yetu?
Sisi kiukweli kabisa tuna mapenzi ya timu ya Yanga. Yeye ni mshabiki wa Yanga. Kwa hiyo katika siku ile Yanga ilivyomfunga Simba, yeye hakuwa katika ushabiki. Hakuwa kwenye ushabiki. Kwa maelezo ya watu kwamba kuna baa jirani pale, baada ya mechi ya Simba na Yanga ikaja mechi ya Arsenal sijui na baada ya ile mechi ilipomalizika ndo anatoka anarudi sehemu yake tukio, aelekeza Kimadale, ndio gari ikaja ikampush ikamgonga, alafu dereva alikamatwa nasikia na wananchi na mpelelezi alikuja sehemu ya tukio, lakini baadaye akaachiwa Oysterbay Polisi. Kitu ambacho kwa kweli kwanza kwa jeshi la polisi ninavyoliamini, afu kuachiwa Oysterbay Polisi leo inaniuma sana, na sidhani ilikuwaje mpaka akaachiwa. Ndio maana jeshi la polisi walifuatia issue hii.
Asante. Asante kaka, pole sana.
Shapoa sana, lakini kwa kweli inatuuma kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyotuona hapa tunaelekeza tu Mkuranga, lakini hatujui tunaendaje, lakini inatuuma sana.
Mkuranga huko ni kwa nani?
Poleni sana.
Mkuranga ndo familia yetu ipo, wazazi wetu wote wale wakifa wanazikiwa kule na alipotokea tumekuja jijini kutokea Mkuranga katika mkoa wetu wa Pwani. Marehemu ameacha mke na watoto watatu.
Aha, ambao umri wao labda watoto.
Mtoto wa kwanza umri wake ana miaka kama 17, mtoto wa pili umri wake ana miaka kama 14, 14, 15 na mtoto wa tatu ana miaka kama 9 mpaka 7.
Mama Samia, Mama Samia mzazi, unaojua uchungu wa mwana Mama Samia, kura yako moja Samia imeondoka. Alikuwa mpinzani jamani, alikuwa mwanachama CCM, mjumbe wako Samia. Leo hii ameondoka mjumbe wako Samia.
Naitwa Shani Saidi.
Aha, hebu tuelezee, wewe ndio mke wa marehemu. Tuelezee kwamba siku ya tukio hili la kufa kwa mumeo, taarifa hizi ulizipata ukiwa wapi?
Mi taarifa hizi nilipata nikiwa nyumbani nimelala. Dada yake akanipigia simu usiku wa saa 6, ananiambia kaka, Duifi kaka kapata ajali. Nikamwambia kapata ajali wapi? Ananiambia kapata ajali Loya. Kaambia kafanyaje? Anasema hapana, Duifi alipata tu ajali pale Loya, ndo alikuwa anajiandaa anarudi nyumbani. Pale gari ikamfuata, mtu mwenyewe naelekea alikuwa anaendesha gari nikalewa. Hata huyo mtu anasikia aligonga gari na mtu. Lakini sasa kibaya zaidi, mume wangu mimi hajaonekana kama kagongwa, ilionekana gari tu ndio imegongwa. Kwa hiyo mwenye gari kaenda sijui kaonga hela. Mume wangu mimi anaumwa, maaskari walishindwa kuja kufuatilia. Mpelelezi alishindwa kuja kufuatilia kujua mgonjwa anaendelea vipi, lakini wakamtoa yule mtu. Mwisho wa siku shemeji yangu anaenda anakuta na gari pale linatengenezwa. Anauliza, jamani, gari mbona linatengenezwa vipi? Wanasema oh, hilo gari linatengenezwa, mwenye kaja nani mwenye aliyokamatwa na hilo gari kashachukuliwa zamani, katoka na gari linatengenezwa. Kwa hivi linatengenezwa wakati bado mgonjwa wetu yupo hoi kule, maskari wakawa wanamzungusha shemeji yangu kuna huko, kwa sababu amuona sijui mdogo, sijui alimuona kwa sababu yeye yuko peke yake, hana mwelekeo, hana hela, kwa sababu wao washaongwa hela, kwa sababu tunasikia huyo mwenye gari tunasikia yeye ni mwanajeshi. Kwa hiyo jamani, mume wangu mimi afe, aniachie watoto, amenitia umaskini, ameniacha mimi mgeni na watoto wangu.
Ndio pale nilipokimbia mbio kuja hospitali Muhimbili, ndio nikamkuta marehemu hana fahamu na sikupata kauli yake hata moja kwamba nini kilichomkuta mpaka akapata ajali.
Lakini kwa wasemaji ambayo walikuwa naye wamesema kwamba mtu aliyemgonga alimfuata pembeni, na inasemekana mwenye gari hiyo alikuwa amelewa na ni mtoto wa majirani hapa hapa. Kwa hiyo gari ikachukuliwa ikapelekwa kituoni na trafiki aliyekuja ndio akaichukua gari. Lakini cha kushangaza ni kwamba tunasikia gari imetolewa na dereva ameachiwa. Je, tutasaidiwa vipi kwenye mpango huu kuhusu kumpata huyo? Kwa sababu mpaka dakika hii tunaenda kuzika Uranga. Kwa hiyo tunaomba serikali itufikirie, je, tutafanyaje ili tuweze kupata huyo mtu, tujue je, ilikuwaje mpaka akakimbia.
Nyinyi mmeshaenda wapi kufuatilia sakata hili, labda polisi au wapi mlipoenda kufuatilia kesi ya kifo cha ndugu yenu?
Wameshakwenda vijana wangu Oysterbay kusikilizia mambo haya, wakawa wanajibiwa sivyo ndivyo, kwamba oh, yule mtu nyinyi mmechelewa kuja kutoa taarifa nini, lakini kuna baadhi ya askari pale wanasema walijua kabisa kwamba hii gari imegonga mtu na ndio maana windscreen ya mbele imepata damage. Lakini mpaka dakika hii huyo mtu sisi wana familia hatujakutana naye huyo mtu aliyesababisha ajali, na tunachotaka tukutane naye ili tujue atatusaidia vipi kwenye tatizo. Kwa wana huyu ameacha familia, watoto watatu na mke na ndugu kadhaa.
Aha, nyinyi mlipeleka polisi shauri la ndugu yenu kujeruhiwa na sasa ndugu yenu amefariki. Vipi taarifa za kifo mmesharudisha polisi?
Zishapelekwa polisi na sasa hivi trafiki kenda ambaye yule aliyokamata kesi akwenda kapewa mtu mwingine afuatilie hiyo kesi. Yule mtu aliyokuwa ameshikilia ile kesi traffic kidogo anasema ana udhuru, kwa hiyo kapewa mtu mwingine kwenda Muhimbili kufuatilia mambo haya. Sasa mpaka dakika hii kule hatujajua Muhimbili wana process gani. Sisi tumekaa hapa tunawasiliana kwamba wapewe mwili kule tupate kwenda kustiri mwili wa ndugu yetu. Tunachoomba zaidi uchunguzi uendelee, tusaidiwe, tutaendeleaje na kesi yetu.
Unasema kwamba huyo aliyemgonga marehemu ni kijana wa hapa hapa mtaani, si ndio?
Wanavyosema kwamba mimi simjui, lakini watu waliokuwepo kwenye tukio ni kwamba hapa pa mtaani, na alivyoshuka wakamficha na kumkimbiza.
Sasa unajua watu wanapokuwa na mtaa mmoja, huenda kuna visa walishafanyiana jana na juzi. Kuna historia gani nyuma ya wawili hawa, walikuwa wakijuana ama kulikuwa na nini kati yao majirani hawa?
Hajuani hata dakika moja.
Lakini hayo tunasema sisi.
Mimi na ushahidi kamili,
Kwa hiyo vipi majirani ama ndugu jamaa wa hawa waliosababisha tatizo wameshakuja hapa nyumbani na kuweza kuwapa neno lolote lile la kiungwana?
sijamwona hata mtu mmoja kwenye familia ya mtu aliyesababisha ajali hii, na mpaka dakika hii ni kwamba yule mtu kama tutampata tunaweza tukajadiliana, sababu familia hii ni kubwa, inabidi apatikane ili tujadiliane naye. Na hiyo gari kwa nini imeruhusiwa na huyo mtu kwa nini karuhusiwa? Tunaomba uchunguzi uendelee.
Aha, endapo mtapata nafasi ya kujadiliana na waliosababisha tukio la kifo cha ndugu yenu, ni lipi labda litakuwa ombi lenu zaidi kwao?
Kwao kwa kweli itabidi tukae chini na familia yangu tujue nini cha kufanya. Siwezi kuamua mimi peke yangu, wakati kweli mimi ni kiongozi, lakini nina viongozi wangu wa chini yangu, inabidi nikae nao, kwa sababu yeye amekimbia. Kwa nini asikimbilie polisi?
Unaitwa nani?
Naitwa Pili.
Unaitwa Pili nani?
Naitwa Pili Pili Abdalla.
Marehemu mkoje?
Maria mwanangu mimi mtenda dada yangu jamani.
Aha.
Ya mama mwanangu jamani. Mama mwanangu.
Unauelezeaje msiba wa mwanao huyu? Unauelezeaje msiba wa mwanao huyu?
Mwanangu nawelezea tu jamani. Mimi na ushauri mimi, yule mtu ngule gari kwanza alolitoa akamatwe. Itakuwaje atoe gari na gari lilienda na ushahidi na mtu alikuwa hospitali, huyo mtu kakimbia. Na kwa nini kakimbia? Gari limekamatwa Oysterbay na mwenyewe ajulikana aenda kuchukua gari. Leo mwenyewe aenda kugomboa gari. Aje kumwona mwanangu SU anavyoumwa. Tunashukuru Mungu, sawa.
Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Jamani kaka yetu, jamani. Jamani kaka yetu, jamani.
Leo ametwaliwa leo kaka wenzio tumeumbuka mama, lile ndo lilokuwa tegemeo letu mama, lile ndo lilikuwa linatuongoza mwenzenu yule. Yule ndo alikuwa kama mwokozi wangu baba, yule alikuwa anabeba familia baba. Leo tumeathirika wenzio, leo tumeathirika mama.
Mama Samia, Mama Samia mzazi, unaojua uchungu wa mwana Mama Samia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.